Na labda nachotaka kuambia kwamba katika msimu huu tuna vionjo mbalimbali ambavyo vitafanyika katika hii siku yetu ya Ladies Fest katika hizo siku tatu. Kuna mambo mbalimbali ambayo tumeandaa, vionjo, au naweza nikasema kwamba tumeandaa, kuna burudani zipo, lakini vile vile kuna elimu ambayo tunatoa, na elimu hii inayotolewa ipo elimu inayowahusu wale wakimbiaji au wale washiriki wa riadha, ambayo itawasaidia kwamba wao wanashiriki katika riadha, lakini tunawapa elimu ambayo itawasaidia wajue kwamba wana fursa nyingine ambazo wanaweza wakafanya kipindi wanapokuwa kwenye riadha au watakapostaafu kufanya mambo ya riadha. Kwa hiyo kuna elimu inayotolewa, kuna elimu inayohusiana na mambo ya uongozi na vile vile mambo ya biashara.
Okay.
Kwa hiyo wao watakuwa na session yao nyingine, watajifunza, watawekwa mahali, watapata hiyo warsha ya kuweza kujifunza vitu hivyo. Lakini vile vile tunatoa elimu kwa wale watoto washiriki watakaofika mahali pale. Kuna elimu inayohusiana na mambo ya kutengeneza pedi za kike, kwa sababu tunafahamu pedi hizi za kawaida tunazonunua madukani ni very expensive, lakini wanaweza kujifunza kwamba kwa kutumia vitambaa wanaweza wakatengeneza na zikawasaidia. Na vile vile kutakuwa na vionjo mbalimbali kama vile kukimbia kwa kijiti. Na hii itafanywa na waandaaji wa JICA pamoja na Baraza la Michezo pamoja na Riadha Tanzania, lakini vile vile kutakuwa na washiriki kutoka makampuni ya Kijapani yanayofanya kazi hapa. Kwa hiyo ile ni kama tunaita fun relay. Lakini tutakuwa pia tuna jogging na aerobics. Hii itafanyika siku ya ufunguzi ule ambao ufunguzi wetu rasmi wa hii event ni ile siku ya Jumamosi tarehe 25. Kwa hiyo main event yetu ni siku ya tarehe 25 pamoja na tarehe 26. Lakini ile tarehe 24 ni kwa ajili ya maandalizi na kuwaweka kikao hawa wanariadha.
Sawa sawa.
Mimi ni Colonel Juma Ikangaa na ni PR ambassador kama alivyosema Flaviana hapa, na ni mmojawapo wanariadha wazuri ndani ya taifa letu, Afrika ya Mashariki, Afrika na hatimaye duniani kote.
Mwanariadha mkongwe.
Na niliasisi mashindano haya ya Ladies First kwa sababu moja muhimu, na wakina mama naomba muiatilie maanani, na hatimaye hii Ladies First na yenyewe muizungumzie vizuri wakati wa wote, saa yote. Medali ya kwanza katika taifa letu hili la Tanzania kwenye mashindano makubwa ya nchi huru za Afrika, All African Games, mashindano ya Commonwealth, mashindano ya Olympics, mashindano ya riadha ya dunia kwenye kukimbia, miruko na mitupo, ililetwa na mwanamke mwaka 1965.
Miruko mitupo.
Kukimbia, miruko na mitupo.
Okay.
Kukimbia ni kama vile unakimbia mita 100, 200, 400. Miruko kuna kurusha mkuki, kuna kuruka high jump, kuna kuruka chini, kuna miruko mitatu.
Okay.
Alafu kuna kurusha tufe, kuna kurusha nyundo. Ndio maana nikasema kukimbia, miruko na mitupo, au kwa Kiingereza wanaita track and field.
Okay.
Kwa hiyo nilipoteuliwa kuwa PR ambassador wa JICA, nikaja na wazo kwamba kwa nini nisiwaombe JICA wawe main sponsor
Okay.
ili tuanzishe mashindano ya wanawake tu, kwa sababu wao wenyewe ndio walikuwa, wanawake ndio waliokuwa wa kwanza kuleta hiyo medali katika, kama nilivyoeleza. Na nilipopeleka wazo hilo hawakusita na wakalipokea vizuri, na mashindano haya yakaanza, na hii ni awamu ya 5 kama alivyoeleza. Kilichobakia ni kwenda kushindana tu. Kwa hiyo tunaambia kwamba Watanzania wote, kwanza kuitwa Ladies First haimaanishi kwamba ni Ladies First peke yao, isipokuwa fursa kwa mwanamke inapotokea na akapata support atafanya vizuri tu, kama huyo aliyoleta hiyo medali ya kwanza ndani ya taifa hili alikuwa anaitwa Teresia Dismas. Alafu pili ni kwamba michezo hii ya kukimbia, miruko na mitupo inafanywa na wanawake, lakini inapokuja Ile priority apewe mwanamke, kwa sababu anaweza akafanya kazi sawa sawa na mwanaume.
Mm.
Wewe hapo unatangaza, brother pale anatangaza, kuna tofauti yote?
Mm. Hakuna.
Hakuna. Kwa hiyo wote mko sawa.
Mm.
Kwa hiyo hapo kuna gender equality and empowering women through sports in our country.
Mm. Mm.
Mashindano haya wanaita Ladies First ni mikoa yote 31.
Ah.
Yes. Tanzania bara na Zanzibar.
Aha, okay.
Na kama tulivyosema kwamba mashindano haya ni ya awamu ya 5.
Mm.
Mara ya kwanza ilianza mwaka 2017, 18, 19. 20 hayakufanyika kwa sababu ya corona.
Mm.
20, 21 na 22 ilikuja ikafanyika, lakini ni mwaka huu mwezi wa pili.
Okay.
Na ya mwaka huu ndio tutafanya kesho na kesho kutwa kuanzia tarehe 24, 25 na 26. Tarehe 24 ni mambo ya utawala tu.
Mhm.
Kuna afisa mipango hapa, hiyo tarehe 24 atakuwa anawagawia wale watoto wa kike vifaa vya kukimbilia kama vile singlet, bukta, viatu na vitu vingi vinginevyo, waeleweshwe mapema.
Mm. Mm.
Alafu kutakuwa na semina kwa wale ambao ni majaji au waamuzi.
Okay. Mm.
Sisi kama JICA tunatambua nafasi ya mwanamke katika jamii.
Mm.
Na si hivyo tu, tumeona kwamba katika hii michezo ambayo tumeizungumzia hapa ya riadha, ushiriki mkubwa sana upo kwa riadha pamoja na michezo mingine kwa akina baba.
Kina baba. Mm. Mm.
Lakini tukaona kwamba huyu mwanamke anaweza pia na yeye akashiriki vizuri, lakini sasa anahitaji hamasa, anahitaji kunyanyuliwa kule alikotoka na kuambiwa kwamba anaweza kufanya.
Mm.
Kwa hiyo JICA ikaona kwamba imsaidie huyu mtoto wa kike ili na yeye aweze pia kuweza kushiriki katika mashindano ya riadha.
Mm. Okay.
Na kingine cha kuambia ni kwamba haya mashindano yetu ambayo tumekuwa nayo kwa awamu ya 5 sasa, kila mwaka yamekuwa yakiwa ya aina tofauti.
Mm.
Kuna vitu mbalimbali vinaongezeka, idadi ya washiriki na wageni tunaoalika mbalimbali ambao wanafika katika nchi yetu hii kushuhudia mashindano haya ya riadha.
Mm.
Lakini baada ya mashindano haya yametoa nafasi pia kwa wale washiriki wa hizi Ladies First, wameweza kupata nafasi ya kwenda kushiriki mashindano ya Ladies First, I mean mashindano ya Nagai City. Kwa hiyo wanaenda kule Japani, wanashiriki mbio, na katika mashindano hayo wote wanaoenda kushiriki kule tunawapa nafasi watoto wa kike na wa kiume pia wanapoenda katika mashindano haya ya Nagai City. Na huko wamekuwa mara nyingi wakirudi na medali. Kwa hiyo wamekuwa wakifanya vizuri sana.
Chama cha riadha cha nchi hii ambayo anaita Riadha Tanzania au Athletics Tanzania huwa wanapewa taarifa na Baraza la Michezo.
Mhm. Mm. Okay.
Wakishapewa taarifa na Baraza la Michezo, na mchezo huu wa ladies uko kwenye calendar activities za RT. Kwa hiyo wanajua kwamba ili kuwaleta hao wachezaji kuja hapa lazima wawashindanishe kutoka kwenye wilaya, mikoa, wanapata timu ambaye ni bora, the best, ndio wanaokuja kushindana hapa.
Mm. Okay. Mhm. Mm.
Ndio jinsi ya kuwapata hao wakina mama hao washiriki.
Washiriki. Okay.
Naam.
Good morning. Habari za asubuhi.